Onyesha kwamba furaha ni endelezo ya safari ya maisha. Happiness is the journey, not destination. Asije mtu akaona kwamba maana akhi arid artah, arid akun said laman akhadh taqawud ala umri 60 sana.
Allahu akbar.
Ndio unakumbuka ile happiness triangle tukasema sijui miaka 20, miaka 40 watu wafanye kazi hapa ili wapumzike. Watu wasifahamu kwamba sasa hivi sisi tule hapa tabu, tuwe tuna shida. La la la. Happiness is life journey.
Ya akhi, Mwenyezi Mungu atuandalia pepo Sheikh Muhammad.
Barakallahu
Kwa nini tukataza sisi tuona pepo hapa?
Ahsant. Rabbana atina fid dunya hasana Ad-dunya hiya mazra'atu al-akhirah.
Hasana wa fil akhirati hasana.
Mara kulikuwa kuna mfalme Sheikh akitembea yeye na hichi kisa wenyewe wanakiita the members of 99 Club. Kisikiliza uzuri mtazamaji. Kisa mashhura. Yani members of 99 Club. Kulikuwa kuna mfalme yeye na waziri wake wamepita hivi, mfalme mashallah. Akapita katika maeneo eneo akitembelea, alikuta kuna kishamba kidogo hivi, mkulima na mke wake na watoto, mashaallah, farah, wamefurahi, wanacheka. Akawatizama hivi, kisha akamuuliza yule waziri wake, akamwambia subhanallah ya akhi, angalia wale hali yao ilivyo, yani kwa hali yao ya masikini, lakini furaha tumeihisi sisi tunapita njia.
Allahu akbar. Kama wametutumia furaha.
Lakini nyinyi mnakaa katika mapalace na katika nini, ya akhi, mbona sina imefurahi ile? I don't have that happiness.
Allahu akbar.
Waziri wake akamwambia yes, they are not member of 99 Club. Akaambia wale si wanachama wa ya klabu ya 99.
Wa klabu 99.
Kif yani? Akamwambia give me 99 golden coins, nitakupa jawabu. Naomba unipe coins hizi shilingi za dhahabu, lakini ziwe 99.
Pesa za chuma,
Unataka kufanya? Akaambia wewe nipe tu. Alafu akaambia jawabu nitakupa baada ya miezi 6.
Allahu akbar.
Sio sasa hivi.
Inna Allaha ma'a sabirin.
Sasa الشاهد هذا yani الking ana hamu ya kujua huyu jamaa atafanya nini. Walipofika akampa koba zima, akachukua huyu waziri akaenda mpaka pahala wanapoishi wale, akaweka ule mkoba chini ya mlango wao. Wakano ini hizi hapa. Akarudi baba mtu yule mwenye furaha, na atoka asubuhi anaamka anakuta mashallah shanta hivi begi kulifungua limejaa mashallah Mashilingi.
Mashilingi ya dhahabu.
Subhanallah, anaangalia akaona, vuta ndani, peleka ndani, mwaga. Sasa hazijui ngapi, akaanza kuhesabu sasa. 1 2 peke yake, 1 2 3 99. Akasema ya 100 iko wapi?
Ona binadamu.
Akamwita mke wake, ya akhi, mashallah, hebu hesabu. Akamwambia hizi 99. Akasema hata
Kuna moja imepotea.
round figure, kwa nini itakuwa 99? Unaona binadamu watoto wake, hebu hesabuni. Wakahesabu, baba hizi 99, hata mpaka akakinai baba mtu kwamba kweli ni 99. Sasa akaona hapa, akazibana zile, akashughulika sasa kuitafuta ile ili zifike 100.
moja
Ugomvi sasa.
Allahu akbar.
Vipi mimi nitafanya golden coins? Nenda huku rudi huku. Bibie nyumbani akaanza, pesa hizi tunazo, hatuwezi kutumia. Alivyoona hivi mumewe akachukua mbili akazipunguza, akaenda
Kazificha, Akatumia.
akatumia. Anaona mbona huyu
Naam, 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 naam.
yule bwana kila baada muda anazihesabu zile. Alipokuja sio akazikuta ziko 97. Oho, tempa zikapanda upe. Ziko wapi? Mbona zimepungua? Yeye yote yuko anatafuta ile moja kule, kasisahau hizi, na sasa hivi zishapungua tena. Ugomvi ukaanza katika nyumba, rabsha zikaanza. Alivyorudi yule mfalme na waziri wake, akaitizama ile nyumba, akamwambia, mbona sioni tena ile furaha ambayo niliikuta kwa famili hii, sioni mtu hapa. Na Ulifanya nini wewe zile mali ulizochukua, coins?
Coins.
Akamwambia sioni ile furaha, sisikii tena, Hawapo mbele yangu, bilaks naona kama kuna.
Hawapo mbele yangu.
Akamwambia yule waziri, akamwambia naam, sasa hivi hawa they are member of 99 Club.
Allahu Akbar.
Nishahakikisha.
Allahu Akbar.
Mfalme akamwambia unakusudia nini? Akamwambia 99 Club members, they are not using the 99 coins and they are just running behind the one.
One coin.
Unafahamu? Kwamba hawatumii zile neema au zile coins waliokuwa nazo, wakafurahika nazo, wakastarehe nazo, bainama wamesahau, wakawa sasa hivi wanafukulizia ile moja waikamilishe,
Na Allahu Akbar.
wakajiharimisha na neema, wakajiharimisha na kadha.
Unataka kumwambia nini mtazamaji kupitia kisa hiki, Sheikh?
Kisa hichi kinakwambia kwamba happiness is life journey not destination. Bimaana ala anno utulivu wa nafsi na furaha ni safari ya maisha yako.
Ni safari.
Usije ukasubiri tena mpaka ukawa sema ukawa mtu mzima. Safari ya maisha milele ni nyingine, unaitengeneza kwa kujikaribisha na Mwenyezi Mungu, na kule ndio maisha milele.
Na
Lakini hapa duniani jaribu uwe una furaha kila wakati, kila siku.
kwa lugha nyingine usipe furaha sharti.
Hakuna masharti katika furaha. Jazakallah khair.
Allahu Akbar.
Barakallahu fik Sheikh Rashid, wewe hapo ndio umehitimisha.
Usi
As-saada ma mashruta, kwamba mimi nitakuwa nafurahi basi nikisikia joke nzuri, nitafurahi nikipata hichi. As-saada ma mashruta bi shay,
Ishi na ulivyo navyo na vifanya vya sababu ya furaha yako sasa hivi na kila wakati.
sababu jazakallah khair, kila wakati.